Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mazungumzo yasiokuwa rasmi sana lakini ndani yake yana ibra. Ni safari tupo Tanga, lakini tupo qabail shatta wa min biladi shatta. Tumetoka miji mbalimbali na kabila mbalimbali. Tumekutana hapa kwa wahda wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika safari hii inanikumbusha safari nyingi za as-sahabati Rasulillah. Masahaba walipita mpaka mapori ambayo hayapitiki, kuna wanyama wakali kumtangaza Allah. Na sisi leo tumekutana hapa kama siku mbili tatu tumetoka Dar. Kikao hiki kwa kweli sisi wenyewe kinatufurahisha. Mara nyingine tutataka tutoke tena tuje tena, maana kinaamsha hisia nyingi. Miongoni mwa watu tuliokuwepo hapa tunajinasibisha na minhaji mbalimbali katika mapoti ya Uislamu. Lakini pia kuna wazee wa juhudi, miongoni mwao mie, watu wa da'wa na tablighi. Dawa na tablighi, kuna kitu kinaitwa pedal jamaat. Pedal jamaat. Hata ndugu yangu hapa Riyadh ni Mujahid al-Kabir. Nishatumia naye muda siku 40 huko. Na lakini mwingine anaitwa Sheikh Shabani, nishatumia naye muda siku 40. Nafikiri kundi yao ilitokea Nairobi alafu ikaenda mpaka Singida tukaunganisha. Na Sheikh anaitwa Sheikh Hassan Juma, nishatumia naye siku 40. Na mikoa mingi sana tumeenda kwa ajili ya juhudi na nchi jirani. Kwa hiyo Pedal Jamaati ni kundi ambazo zinatumia miguu. Sisi tumeizunguka mkoa wa Singida mzima kwa miguu. Tumetembea sehemu inaitwa Unyamikumbi, sehemu ambayo ya kutembea masaa. Sisi tumetembea ndani ya madakika na ni kilima kikubwa, na tumeiwahi vizuri salatul Jumaa na mizigo mikubwa. Lakini sambamba na hivyo kuna jamati pia vile vile za ndege, kuna jamati za meli, kuna jamati za magari, lakini kuna jamati pia mpaka za baiskeli. Kuna ijtimai kubwa inafanyika pia, inafanyikaga Nairobi. Nishawahi kwenda katika jamati hizo, lakini pia kundi zingine kutoka markazi hapo zinatokaga pia kwa baskeli. Sasa huu mfumo wa kwenda fi sabilillahi kwa baskeli nchi kwa nchi uliamsha hamasa. Kwa nini ikiwa masahaba wametembea kwa miguu bila vipando, kwa nini tusiende mpaka hija? Sasa hapa nilikuwa katika kuzungumza nikamtaja mmoja katika maamiri wa misafara ya kwenda hija kwa baskeli, basi watu wote na Sheikh Omar Moi akachanganikiwa kweli kweli. Alikuwa mwenyewe keshalala akapumzika tena hapa akaamka, lakini hajaamka peke yake, na waandishi wa habari nao wakatuchenchia, wanataka nao. Sasa huyu bwana anaitwa Sheikh Abasi tunaye, amekwenda Nairobi kwa baskeli ijtimai ya kwanza, na amiri wao mmoja anaitwa Masai au Milio, lakini vile vile baadaye wakaamua kwenda mpaka Saudia. Lakini wakati huo na mimi nikanuizwa kwenda Makkah, lakini kwa gari, niwe dereva mpaka huko. Lakini safari ya mwanzo walitangulia waliotangulia kwenda Makkah kwa gari.
Unakumbuka miaka hapo kabla yote?
Labda kama miaka 6-7. Bahati mbaya walipataga ajali kidogo na ikarudiwa tena
Shekhe anasema mwaka 2009.
2009 kwenda hija kwa gari. Sasa gari cha mtoto kwa baskeli. Kwa baskeli. Na kundi hiyo ilivyoondoka na sisi tulikuwa tunasikilizia ikifika na sisi tuende. Sasa miongoni mwa watu walioenda Makkah kwa baskeli, na hizo baskeli zenyewe sio za kisasa, yale mafupa yale mafonexi, wala si mpya. Lengo lao atakayetufikisha sisi ni nani?
Walioenda walitaka kwenda
Allah. Ardhi ni ya nani? Ya Allah. Na mbingu ya nani? Na sisi askari wa nani? Tunaweza hatuwezi? Basi ndo kundi ikatoka hiyo. Ilikuwa kundi ya watu wangapi? Ngoja tusimulie.
mwenyewe muhusika.
Wewe mwenyewe muhusika wa safari hiyo. Msafara huu mzito kweli kweli.
Hivi leo imekuwa jambo hili nataka kulisimulia kwa sababu ya kipenzi wangu, rafiki yangu, shekhe wangu Na tulikuwa pamoja katika mambo yote haya ambayo leo ameisimulia kwa kiushujaa mkubwa, sababu yeye anafahamu zaidi. Toka mwaka 2009 jambo hili lilitokea au tukio hili lilitokea ambalo tulikuwa katika watu wengi tukitengeneza safari ya kuelekea Makkah na baskeli. Na mama ushujaa wetu tuliupata baada ya kuwa tunaenda mara kwa mara Nairobi kwa baskeli. Tulikuwa tunatumia siku 5 tu kutoka Tanzania mpaka Nairobi kwa baskeli.
Mashallah.
Allah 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 Allah, mashaallah,
Siku 5 mpaka Nairobi.
Tanzania mnatokea wapi? Maana Tanzania kubwa, Dar es Salaam, Arusha.
Dar es Salaam, maeneo ya Kiwalani Markaz
mpaka Nairobi katika jitimai.
mpaka Nairobi mpaka Jitimai.
Ipitia wapi? Ipitia ya Arusha
Njia kupitia Arusha ndio njia kubwa tunatumia au Mombasa.
Na mlikuwa mkitoka mnatoka watu kama wangapi, na mkitoka vile vile mnaondoka moja kwa moja au mnakuwa mna vituo mnapita kwa ajili ya kuwapitia?
Lakini
Kwa mfano,
mara nyingi kundi zinapotoka tunakuwa watu watano, wanne. Tunakuwa nia zinakuwa za watu wengi, lakini mpaka kufikia maandalizi ya safari tunakuwa ni watu wachache sana, watano, wanne katika safari za baskeli. Na mwisho ilitokea huyu amiri wetu alikuwa anatuongoza alishawahi kwenda peke yake kutoka Tanzania mpaka Nairobi kwa baskeli na akatumia siku 4. Kwa jina nitamhifadhi sababu jina lake limenitoka kidogo.
Mashaallah.
Na lakini sisi tulihamasika sana kwa safari ya baskeli kuelekea Makkah. Ilikuwa tashkili ya watu kama 10 hivi au 7 ambao tulikuwa tunafuatilia.
Samahani kwanza, samahani. Ningeomba kabla ya Makkah ungetoa utaratibu ya Dar es Salaam mpaka Nairobi, yani unatoka wapi kwenda wapi? Eh, yani hii ya Dar es Salaam kwanza, alafu ndo twende hiyo ya Makkah.
Eh,
Hii ya Nairobi, mimi Nairobi nasema wenyewe sijawahi kuhudhuria kufika kwenye safari hiyo, lakini ilikuwa nimeshuhudia safari ya mwisho ndio ilinitia hamasa mimi kuondoka mwaka unaofuata niende wapi?
Yani ya Dar es Salaam mnatoka sasa. Mm.
Nairobi na baskeli. Lakini mwaka uliofuata ilikuwa imeshafungwa Jitimai ya Nairobi ikahamishwa Tanzania.
Mm.
Sasa sisi tukahamasika kwamba sasa kama Jitimai Nairobi hakuna tena, iko hapa na sasa twende hija. Ndio mwaka uliofuata ikawa ni mwaka kuelekea hija, na mimi ndio nikawa nimepatikana katika safari hiyo ya kwenda hija.
Mm. Mm. Ya, lete hiyo hiyo.
maandalizi yake yalikuwaje?
Ngoja.
Kwa sababu tunajua katika kuondoka nchi moja kwenda nyingine, katika sheria za kinchi kuna masuala mazima ya kipasipoti, masuala mazima ya visa, na namna gani mlijiandaa katika sura kama hiyo?
Kusema kweli mimi nilipata hamasa sana, na nilipata hapo nilipopata tashkili ya kuandaa pasipoti yangu kubwa, na Allah alijalia kwa wepesi na kwa haraka mno nikaipata pasipoti kubwa. Na maana nilikuwa nayo na mpaka sasa hivi ipo, lakini nimeacha nyumbani, sitembei nayo sababu isha expire. Na ndio nilipata hiyo hamasa, na ndio mara ya kwanza kuitumia pasipoti katika nchi zangu hizo nilizokuwa navuka kuelekea Makkah na baskeli. Na alikwenda, sisi tulifuata tashkili, mwisho tukapatikana watu wawili Dar es Salaam, tukawa wawili tu ambao tulipatikana na rafiki yangu kwa jina anaitwa Bahati, asikii vizuri, na yeye ndo akawa kama amiri wetu au kiongozi wangu katika safari hiyo. Lakini katika safari hii naweza nikaizungumzia vizuri katika safari tulivyokwenda na hatua hadi hatua nyingine.
Na
Wakati tuko ndani ya Tanzania tulikuwa tunatumia mpaka saa 4 au saa 3 tunatafuta msikiti tunapumzika. Lakini kama hivyo, kama ilivyo safari tunaunganisha swala kwa ajili ya safari zetu ziwe nyepesi.
mpaka saa 4 usiku
Na tunazivuta swala au tunazichelewesha swala, tunazighairisha au tunaziwaisha.
taakhiri au takdim, naam,
Lakini wakati safari zetu tulipokuwa tukienda katika mapumziko yetu, tulikuwa tukipumzika kipindi cha swala ambacho tunaswali. Lakini muda wa kuwa safari yetu imeshaishia ni pale kama ni katika Tanzania ilikuwa ni saa 4 au saa 3, tunapofika msikiti tunatafuta, tunaomba wenyeji, tunafungulia msikiti, tunaingia, tunaswala pale msikitini, tunapumzika, tunaendelea na safari yetu asubuhi.
subiri kidogo mali, unasema hapo saa 3, maanake saa 3 usiku au saa 3 za nyinyi kutembea, kwamba mpo masaa 3 mnatembea?
Saa 3 usiku ndio mapumziko. Yaani tunatafuta safari mpaka inafika saa 3 usiku tunapumzika. Yaani katika mapumziko mengine ya mchana, mfano tunapokuwa tumeshapumzika mchana, tunafanya mazingira hadi machakula. Na chakula tuliandaa asali na biskuti za Bakhresa, ile pakti kubwa lile ndio ambayo tuliandaa, na pesa tulikuwa nazo mfukoni kama shilingi 400,000 ambazo mkononi tulikuwa nazo. Safari yetu tukaifanya safari Makkah hizo ambazo tulikuwa nazo.
za kuendea Makkah tu hizo.
Safari yetu ilipokwenda kulala, tulitoka saa 8 mchana katika makazi baada ya swala, na tukala pale chakula cha mchana, tukaondoka. Safari yetu ikaanza, tukaja kuswali swala ya asri na magharibi na alani adhuri na tuseme magharibi na isha.
na alasiri.
Na Aisha.
Sawa? Tulipumzika, tulifika msikiti, hatukuswali, tulifika tu msikitini tukapumzika kidogo, Tuliswali alasiri, kule tuliswali adhuhuri peke yake, tukuunganisha swala kwanza tunaanza. Alafu tukaja kuswali alasiri maeneo ya Chalinze hapo Mlandizi. Lakini tukaja tukalala, tukafika safari yetu kwa Chalinze. Hapa Chalinze tumefika saa 8, saa 4 usiku. Tukafika saa 4 tukatafuta msikiti tukapumzika. Kwa toka safari yetu kwa saa 8 ya mchana mpaka saa 4 usiku ndio tukafika.
Yaani kwenda Chalinze mlitumia siku ngapi kutoka Dar?
Kitu cha kwanza cha nini?
Siku moja tu.
Na siku moja.
Napo ni masaa
Masaa tu.
Na samahani
Na ilikuwa kundi ya watu wangapi?
Ya wawili kutoka hapo Dar es Salaam.
watu wawili na bwana Bahati.
Tulipotoka
kidogo, na hizi baiskeli zilikuwa ni za aina gani kwa wakati huo?
Yeye mwenzangu alikuwa na baskeli ya nani zile za gea, lakini ya zamani sana kwake, imechoka sana. Ya nani shop cup ya mbele na ya nyuma. Ile alikuwa nayo yeye, lakini ilikuwa imeshatumika sana, ishaenda sasa safari nyingi kama 5 zishaenda Nairobi. Baskeli yake, na alikuwa ameitumia yeye kuelekea Makkah. Mimi ilikuwa mpya, ilikuwa ni Japan ya mtumba. Na nilifanya modify kidogo, niliweka nani gea ya nyuma na gea ya mbele. Nilifanyia marekebisho. Zile zinakuwa mara nyingi zinakuwa zina gea za mbele tu, hamna gea ya nyuma. Lakini ya kati ni kisahani cha kati niliweka mimi mwenyewe ya dukani. Tukazitengeneza baskeli zetu zikawa ziko vizuri, na tulinunua vifaa vyote vya utengenezaji, ambao ni nzuri kwa mafundi wenyewe. Mambo ya pampu, pancha tulikuwa tunaziba wenyewe, na hata kunyosha ringi na mambo mazingira mengine. Mwenzangu alikuwa ni fundi mzuri wa baskeli. Na tukaondoka na vifaa vilikuwa kamili na baadhi ya hizo vitu tulivyovinunua na pesa kidogo hata simu ya 400,000 tulikuwa nayo mkononi. Safari yetu tukaanza kuelekea kulala Chalinze. Chalinze tulivyoamka asubuhi tukaondoka saa 1 baada ya kuswali saa 1 tu tumefanga safari, tunaacha Chalinze kuelekea Morogoro. Kufika Morogoro tumefika muda wa saa 12 magharibi na adhana inaaziniwa, na sisi ndio tunafika Morogoro, tunaingia. Tufika Morogoro tukaswali magharibi, tukabidi tuitafute markazi. Mashallah tukaitafuta markazi, tulifuata markazi tukaswali markazi pale, tukamaliza tukalala pale. Asubuhi na hapo markazi ilipofika asubuhi saa 1 kama kawaida yetu, baada ya kuswali swala zetu ishraki, tunaanza safari. Baada safari yetu tukaanza tukaondoka moja kwa moja kutoka Morogoro mpaka Kibaigwa. Umeona? Kibaigwa napo tukafika pale, safari yetu na ilivyoenda katika hizo safari za kuswali za kuunganisha swala na nini mpaka nafika magharibi, tukabidi tulale hapo Kibaigwa. Kibaigwa tumelala, baada ya kulala Kibaigwa, tulivyoamka Kibaigwa tukafunga safari tena mpaka Dodoma. Dodoma tuliingia saa 4 usiku. Ndio mara ya kwanza kufika kutembea muda mrefu kuanza kutoka hapa mpaka Dodoma. Tukaingia saa 4 za usiku. Tukalala mwanzo wa Dodoma pale pale roundabout kuna msikiti kabla hujafika markazi ya Dodoma. Tumelala pale, baada ya kumaliza pale asubuhi tukaamka kusogea pale markazi. Tumesogea markazi, tukakaa siku 2 markazi pale kufua na kurekebisha, na mwenzangu akabadilisha tairi. Ilikuwa tairi yake ishachoka kidogo, akanunua tairi mpya, akabadilisha lile mpira wa nje. Baada ya kubadilisha mpira tukaziweka sketi vizuri, tukafua nguo zetu, tukazianika, zikakauka. Siku pale kuna wasubiri wenzetu wawili ambao nao walikuwa na nia muda mrefu kwenda kuwasikiza nia zao, akasema wako tayari. Kila mmoja akatoa 150,000 kwa pesa yake taslimu ya chakula njiani. Tukakusanya pesa zao na sisi wenyewe tukaanza safari, tukaendelea na safari yetu
Wale wanaunga kundi ya baskeli.
ya baskeli. Lakini mmoja alikuwa na mushkeli ya passport yake, alikuwa haijakamilika, alikuwa saona safari sisi tunamwacha, akaona bora aondoke afu aagize passport kwa nini? Kwa simu aletewe. Huyu mwingine alikuwa shakamilika kila kitu, passport yake kila kitu anayo. Tukaanza safari. Safari tumeenda hiyo safari yetu tukafika Manyoni.
Na wewe baskeli yako ilikuwaje?
Singida.
Mimi baskeli yangu ilikuwa mzima, tairi zake zilikuwa ndefu na ilikuwa size yangu kabisa. Baskeli ambayo nimeitengeneza hadi bomba yake ya seat ilikuwa ndefu.
Ya aina gani?
Ilikuwa Kijapani ile. Baskeli za Japani za mtumba.
Hakuna alokuwa na kamongo?
Baskeli ya Kimongo ndio huyo mmoja ambaye nilikuwa naye, yeye ndio alikuwa ndio baskeli yake imechoka. Akifika kwenye mlima lazima aikokote, aipandishe. Mimi napanda na baskeli na mlima, nasimama juu namsubiri yeye, tunaondoka safari yetu.
Allah.
Takbir.
Allahu Akbar. Lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maajabu ambayo tulipata Dodoma. Tunaingia mwanzo wa Dodoma, tunaingia mchana wake ile magharibi, magharibi ile. Allah alitukirimu mambo mawili. Kwanza alitukirimu upepo mzuri na mzito ulitusukuma nyuma ya mgongo wetu. Hatulishindwa hata kusukuma zile pedali. Tukigusa pedali zinafanya hivi. Yaani speed ya baiskeli ni kali kuliko sisi kusukuma zile pedali.
Allah.
Kwa kipande kikubwa sana, afu ilikuwa tambarare ndefu sana ipo pale. Alafu kulikuwa na jua kali sana, lakini Allah akatuchukulia wingu akatuwekea juu yake namna hii.
Allahu Akbar.
Tukawa tunatembea na lile wingu na ambavyo ni mambo maajabu ambayo tumeyaona kama ni matano hayo katika mawili, lakini pia tuliishiwa hela tulipofika Mwanza.
Lakini safari hatukukata kuenda, tukafika hadi Nairobi, tukawa hatuna hata hela ya kuchange katika mpaka wa kutoka nani Kisumu kuingia kutoka mpaka Nemle mpaka Mwanemle kuingia nani sio Nemle huyo mpaka kuingia kutoka Tanzania kuingia Kenya.
Mm.
Pale ilikuwa ni Sirari.
Mm.
Sirari pale ndo tukawa tumeishiwa mpaka mwenye imamu tulikuwa tumeswali msikiti wake akatuakabisha viazi kila mtu vile vile tukala, ndo chakula chetu, hakuna kingine. Baada hapo tukaanza safari, tunaivuka mji wetu Tanzania na katika mji mwingine, hakika hatuna chochote katika mifuko yetu.
Samahani kidogo, umesema kwamba katika masurufu yenu mlioyachukua ndani yake ni pesa ambayo ilikuwa makadirio kama ni 400,000, na mpaka kufikia mpakani mwa Kenya na Tanzania tayari pesa ile ilikuwa imekwisha, lakini ukiangalia urefu wa safari ambao bado mbele upo ni mrefu sana. Ikiwa pesa ile imeshakwisha na safari bado ndefu, katika mioyo yenu ilijengeka nini? Ujasiri huu ulitokana na nini? Kwa sababu tayari ile pesa mliokadiria kutoka mwanzo mpaka mwisho wa safari imeisha, hata robo ya safari bado.
Kikubwa tulimtegemea Allah na tulifuata wakati kwa Mola wetu, na hatukuathirika na kukusha kwa pesa zetu, sababu tulikutana na vitisho vingi njiani. Kwanza jambo la pili, tulikutana na vitisho kwanza na mpakani kutuzuia, wakasema tunapeni siku chache, wiki moja tu hapa Nairobi mvuke. Akasema sisi tunavuka Nairobi sababu sisi ni sunset tunapita tu. Wakasema basi. Siku ile tumetumia siku 4 tu kuvuka Kisumu mpaka kuingia Busia. Tumetumia siku 4 tu. Lakini hapo hapo ndani ya Kisumu na Busia hapo mpaka hapo mwa Nairobi tukutana na Wasomali, tulilala msikiti mmoja hapo njiani. Tulolala huo msikiti, wakatuanza tukaeleza safari yetu tunakoelekea na tunaipitia njia ya Sudani Kisumu, Sudani Juba. Ndio tunapita, akasema kwa njia mbaya sana sasa kuna vita na wale majamaa wa Nubia hawafai, wanakula watu wale, msiende huko. Tukakaa shule na mwenzangu. Tukasema hawa jamaa natuzuia tusiende, sema tunapita tunaenda.
Subiri mahali. Yule mwenzio ambaye yeye pasipoti ilikuwa aletewe.
Mm.
Hapa sasa hivi mshafika Nairobi, mnaelekea mnaikata Kisumu, hujatuambia yeye mlivuka naye pale ama katika hao nini kilitokea?
Ndio hao wawili hawa baada kutoka Dodoma mpaka kufika Mwanza, mmoja goti lilimsumbua yule mwenye pasipoti kamili akashindwa kuendelea.
Mwenye pasipoti kamili.
Huyu mwingine akawa pasipoti hajaipata bado, akashindwa kuendelea, mwenzie anarudi, wakabidi wao warudie pale pale.
Okay. Mwanza.
Na kikubwa mimi nahisi kwamba siwezi kusema dhana mbaya kwa sababu gharama ndio ishatuishia pale, na wao washajua kama gharama ishakwisha. Na tulikuwa tufishani, bahati nzuri tunaonekana shura kitu kimefikia wapi. Sawa. Kwa sasa sisi gharama yetu imeishia Mwanza, lakini sisi safari yetu tukawa tunaendelea. Tukavuka au tukawa tumeshawaacha wapi? Tanzania, katika mji wa Mwanza. Safari ndio katika hali kama hiyo, sisi tukabaki wawili ambao tunaendelea na safari yetu.
Mi kabla kuendelea hapo, kuna kitu naomba kiweke sawa hapo. Maki miongoni mwa mambo mliokutana nayo kuna maajabu matano mlikutana nayo, lakini umetaja moja moja ili Mwenyezi Mungu alitaja mawili upepo na kama wingu.
Mawili kataja. Mawili. Moja tuende
Unaweza kukumbuka lingine japo mawili?
yamalizie yote matano alafu tuendelee na kisa.
Maki hiyo ni nzuri sana, miongoni mwa maajabu mliokutana nayo njiani.
Ajabu ya pili tukutana nao sisi tulikuwa hatuna pesa, lakini safari yetu ilikuwa ni kama tuna pesa.
Mm. Mm.
Ambao mwenzangu alikuwa anasema basi usiombe. Allah kila wakati nikiangalia katika mfuko wangu anaongeza 10,000 kila siku.
Takbir.
Rudia tena shekhe hapo. Allahu akbar. Naam.
Mwenzangu alikuwa akiniambia mimi basi usiombe, kwa sababu usiombe mtu yoyote.
Yaani usiombe pesa, usimwombe Allah.
Sababu mwenzangu yeye asikii vizuri. Wakati mimi napompa na nafasi ya kuzungumza member, kuzungumzia na tunaelekea wapi, wapi tunaenda.
Yaani maana misikitini.
Sababu watu wa msikitini wanahamasika, labda anatoa chochote kile. Sema labda mimi nasikia kuomba, kama mimi siombi. Sema usiombe kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku ananiongezea 10,000 ndani ya mfuko wangu.
Okay. Kwa yakini maana kwa kuthibitisha.
Na yeye ndo alikuwa ndo amiri wangu, na yeye ndo kashia wetu, kashia wangu. Ana maana kila kitu anagharimu yeye, masuala ya chakula ni safari, hata kama nitapoa gharama namkabidhia yeye.
Allahu akbar.
Na ndo jambo ambalo la kwanza, la tatu.
La tatu lile.
Na katika safari yetu tulipita sehemu ya mbuga ya wanyama bila uoga na bila wasiwasi wowote ule.
Mboga unaikumbuka mboga gani?
Mbuga kwa jina siwezi kuikumbuka wakati huo.
Yaani madam kataja mbuga, vitu vingine tutakuwa na sawa. Endelea tu hivyo hivyo.
Na hapo tulisimama kuangalia wanyama wote na maswara nini, na tukuhofia kama kuna simba na wala mnyama wote ile kwamba atatuzuru. Tukasimama kwanza kuangalia kwa amani, na safari yetu ikaendelea kuelekea katika njia hiyo. Lakini pia Tulikuwa tukishangazwa kwamba sisi tunavuka nchi hadi nchi nyingine bila pesa, lakini tunakuwa tunapata matumizi, mahitaji, tunahifadhika na mambo mbalimbali.
Visa na nini ilikuwa?
Passport tulikuwa nazo, visa tukategemea kugonga katika nchi ambayo tunakusudia kuingia Jeddah.
Okay.
Na mara sababu yetu tulikuwa tunatoka hapa tunaingia Sudan. Na Sudan tulikuwa tunakusudia hiyo ni Sudan Khartoum. Lakini tukabidi tuipitie Sudan huko kwa sababu tunajua tunaingia Sudan, lengo tuifike Sudan hata kama tutakuwa ni Sudan ipi, lakini tukajua Sudan ile itakuwa yote ni moja, lakini kwa watu mpata mgawanyiko hatukurudi nyuma, tukabidi twende.
Jambo jingine
La
Katika
matano nafikiri amemalizika.
Tayari.
bado.
kamaliza.
Bado moja?
Mm.
Ili moja wakati tunataka kuvuka ile Nemle, mpaka wa Nemle kutoka baina ya Uganda na Sudan.
Mhm.
Ile mpaka una baina kutoka Lushoto, sijui ndio Lushoto mjini pale nani Wame hadi hapa.
Mm.
Yaani pale kuna kituo cha Tanzania, hapa ndo nini? Hapa ndo Sudan. Yaani hapa kati ni poli tu, hamna mji.
Mm.
Sawa. Baskeli yangu mimi hapa kwanza nisahau pointi ya tatu, lakini itakuwa ya sita basi katika maajabu ambayo niliona.
Endelea. Mm.
Ilipata jam baskeli. Haikashindwa kusunguka tairi. Nikatafuta kuangalia, tukakagua, lakini bado kuendesha ni ngumu. Lakini kwa nataka kushaanza kuingia magharibi, sasa tutafute msikiti tuswali hapa. Wakati tunaingia msikitini kuswali, tunamaliza kuswali, tunajaribu kuongea na wenyeji wetu pale, kwamba hapa ndo mpakani mwa Uganda, mkitoka hapa mnaingia mpaka mwingine. Sasa basi tukagonge, tulikuwa bila hivyo, tulikuwa tuna kama kijiji tu. Tulikuwa kama kijiji tu tunakipita tu. Sababu ndio kwa ruhusu saa 11 11 ilikuwa. Lakini baskeli kupata jam ikawa imetuzuia sisi kuondoka pale. Na sisi tukapata wenyeji wa kutufahamisha kwamba hapa mmefika ndo mpakani, tukabidi tuende mpakani tukagonge, wakati tukaenda kwa change hela ambazo tulikuwa tunazo, tulikuwa tuna shamana ndogo tu tulikuwa nayo. Lakini pale akasema hamwezi kwenda kwa baskeli kipande hichi, hamwezi kabisa.
Mm.
Inabidi hapa mchukue baskeli zetu tuzitie kwenye kenta, tuwavushe muende mfike mpaka hapo mpaka wa Sudan mkagonge.
Mm.
Na kweli bila hivyo tulivyopita pale, tulivyoona ule mji unavotisha pale kati, tukasema sijui kama tungeweza kufanikiwa kuvuka, lakini Allah mwenyewe alituongoza.
Na ulikuwa unatisha kwa kitu gani?
Mm.
Yaani ni mji ni poli tu ambalo halina makazi ya watu.
Kwa hiyo mlikuwa mmepakiwa kwenye hizo kenta, kwenye kenta.
Tumeshushwa pale Sudan, tukagongewa pale miuli ya
Mm.
Mhm.
kuingia wapi? Kuingia Juba.
Mm.
Mhm.
Lakini pia vile vile hatukuruhusiwa kuondoka kwenye zile gari, na wale jamaa akasema hamna, mtakao mumu mpaka tunafika Juba mjini.
Mhm. Okay.
Umeona?
Nusura hiyo.
Na baada ya hapo wakaja tukaongea mili yetu tukamaliza, wale askari wa pale makoresho wakaja kutusalimia, wakaongea wanaongea Kitanzania hivyo Kiswahili Kiswahili wanapenda sana.
Mm.
Lakini tuliona kitu cha ajabu, kwa nini sisi wanatupenda sana afu kama kuna Wasomali hapa lakini hawapendi, wananyanyasika kwa sababu gani? Lakini tukakaa pale tukabidi tuvuke kufika paka nani. Lakini pointi nyingine vile vile ilitokea ajali mbele yetu.
Mhm.
Lakini kabla ya ajali kutokea tulipata pancha mara tatu. Mwenzangu alipata pancha mara hizi tatu.
Tatu.
Ile pancha kila alipopata pancha tukikagua ile pancha hakuna, tuoni sehemu palipata athari ya kutoka upepo.
Allahu.
Tunajaribu kuangalia hamna, tunarudisha, tunafunga, tunajaza upepo mpaka unajaa. Tunashika tu steering ina view ina nani? Inazima. Tukashangaa kwamba japo tukafungua tena mpaka akasirika mwenzangu, kwa nini? Wakati tunamaliza ya tatu, tunamaliza anashika msukani, ikapita tela pale ya container, ikatupita namna hii.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi tukawa tumeipanda tunashuka hivi. Kumbe ile tela hivi na mbele ikaenda ikageuza barabarani, ikapiga ikatoka ikaponga nje. Anasema Mwenyezi tukamwambia Mwenyezi Mungu alituhifadhi hapa. Laiti kama tungekuwa hizi pepo zetu ziko vizuri na hazina matatizo ya kuzibaziba, tungekutana nao uso kwa uso na ile ajali, sababu ile gari ilikuwa imepata pancha sio nini, ikaenda kadama pembeni, ilicheza pale kwenye lami.
Asa an tuhibbu shay'an.
Naam.
Allahu akbar. Aha.
Umeona, hiyo ndo, hayo ndo mambo ambayo mimi binafsi niliyaona na niliathirika nayo kwa mpaka sasa hivi inaniumiza, lakini akili niliyopata mimi kwamba ninaweza kwenda safari yoyote, ni mwanzo tu nianze kuwa tayari kwa hiki nimechiandaa, naenda sehemu fulani. Kwa kupungufu wote utanikuta huko njiani, sitakuwa kurudi nyuma, sababu yupo Mwenyezi Mungu ambaye ataninusuru kama alivyonusuru katika safari hizi.
Baada ya kutoka, mmefika hapo mlipofika, mliwahi kuingia katika mji mtukufu wa Makkah na mliingia wakati gani ilikuwa manake?
Ngoja kwanza Riadhi kabla.
Kwa maajabu ya Allah, kuna Waganda wanajua Kiswahili, lakini walikuwa ni wako mbali.
Mm.
Tunafika tu tutabidi tuingie chooni tujisaidie.
Mm.
Sisi sasa vyoo vya Tanzania au vya nchi yetu au nchi mbalimbali tulizopita, vyoo vya msikiti hawachangishi, hawachukui hela, lakini msikiti ule kuna wanachukua hela.
Mm.
Sasa hatuna hela na tumetaka kwenda msikitini, tumebanwa sana.
Mhm.
Tukataka kuingia, tunaongea Kiswahili wanaongea Kiarabu.
Mm.
Unasikia tu Arabic fi, Arabic mafi, sijui nini. Sasa ile fi la mafi hatujui nini.
Mhm.
Mwisho akasema mmoja akasema akaenda kaitwa jamaa mtu mmoja kutoka nani Kigoma, kijana mdogo tu hivi.
Mm.
Yule kijana mdogo kwa bosi wake ni Mganda ambaye ana lugha ya Kiswahili anajua. Yule jamaa Kigoma Kiswahili anajua, akatufasiria pale, akasema hawa Tanzania na sisi tukawaelezea. Sasa basi akaingia tukasaidiwa kuingia msalani, tukatoka, tukawabitia yule jamaa, akatuhoji, tukajaribu kuongea nao, akarudi msikitini, msikitini akaturuhusu. Tukakaa pale msikitini. Wakati tumekaa sasa tunajadili safari sasa ya kuondoka pale kuelekea Khartoum. Bado tulivyoambia mjana, baina ya nchi hii na nchi ile imeshagawanyishwa.
Mhm.
Sawa? Akasema njia ambayo ilikuwa inapita basi au gari kuchukua abiria kupeleka kule imefungwa. Hakuna. Kuna njia mbili tu iliyobakia. Kuna njia ya meli ambayo inatembea hapa kupanda kwenda Khartoum kwa muda wiki nzima. Na kuna njia nyingine ya ndege tu.
Mhm.
Na maana ndege utapanda hapa na safiri masafa ya masaa mawili mpaka kufika Khartoum. Na safari ya basi kama ingekuwepo ingetumia wiki mbili, wiki mbili. Safari ya kutoka Juba kuelekea Khartoum ingetembea kwa basi hapa ingetembea kwa wiki mbili.
Tatu.
Lakini sasa hivi zile barabara imefanyaje?
Mhm. Imefungwa.
Imefungwa na hakuna hiyo njia. Njia ni hizo mbili tu. Akasema sisi hizo mbili hatuna hela.
Mhm.
Lakini tunasema sisi hizo mbili tunapita, tunataka twende.
Allahu akbar. Takbir.
Tena kwa haraka sana akasema sisi tuiwahi meli.
La ilaha illa Allah
Illa Allah Muhammad Rasulullah.
Mhm.
Ehe.
Muhammadur Rasulullah.
Allah.
Bahati mbaya akaamba meli imeondoka jana.
Mhm.
Mmeshaikosa. Sasa hii safari ibakia ni ya ndege tu.
Ya ndege.
Tunataka kuondoka na hiyo ndege.
Mm.
Mhm.
Sasa mwenzangu tumekaa pale kuondoka na ndege, sasa basi wanahangaika wenyeji vipi wataondoka na ndege. Sasa jambo lote la gharama la tiketi ya ndege waligharamia wao wenyewe watu wa wenyeji.
Wale wenyeji mliowapata pale.
Sasa kuna baadhi ya pesa tulipewa tuishike, sawa, nikakabidhiwa mimi.
Allahu akbar. Mhm. Mhm.
Akasema wewe si Kiswahili chako tunakielewa vizuri na wewe kidogo tunasikizana, shika hii pesa kaa nayo.
Mhm.
Sawa. Na tulijaribu kufanya mpango wa safari kwa ndege.
Ya ambao pesa ile walichangishana ama alitokezea mmoja tu?
Wao walichangisha watu wa mji.
Okay.
Sawa.
Mhm.
Sisi mimi nikataka nimkabidhi mili wangu na mimi nikamwambia jamaa mimi naomba nisikukabidhi.
Mhm.
Mlichangishiwa nyie bila kuomba,
Bila kuomba, tukuomba. Sisi tunaeleza safari yetu tu, wao wanahamasika na safari yetu ambayo tunahamasika nayo. Na wao kwa changamoto yao kutaka kututoa pale twende safari yetu.
Mhm.
Umeona? Lakini mwisho mwenzangu akasemaje? Mimi safari siendi. Narudi.
Amiri. Mhm.
Mimi narudi.
Anarudi Tanzania.
Narudi Tanzania. Akasema unarudi vipi? Nikamwambia unarudi, mimi sirudi. Mimi naenda.
Mhm.
Allah.
Sawa. Kweli mwenzangu akafanya safari, akapona ile pesa ambayo tulipewa, akakabidhiwa kiasi cha fedha kwamba hii itakusaidia katika safari yako ya kwenda, baada ya kuwa amesharidhika wana mji, yeye anataka kurudi, mimi nataka kwenda.
Mhm.
Yeye akabidi, tulikuwa wawili tu.
mlikuwa wawili tu.
Yeye mwenzangu akaondoka.
Mhm.
Bahati nzuri yeye story yake baada ya kurudi huko alinisimulia, aliniambia mimi nilipofika tu Uganda, nilivyovuka tu Sudani, nilivyoacha Sudani tu, nilivyoingia Uganda tu, niliamua kutembea na baiskeli yangu. Story yake
Na pale kwa nini aliamua kurudi?
kwa sababu ya ile pesa kwamba nishike mimi. Yeye ni amiri kwamba nakushika ile pesa asishike. Na ana maana kwa nikishika yeye angeingiza kwenye matumizi tu. Kama alivyo abakishi pesa, atumia matumizi.
Ah, yani ndio ambavyo maanake alikusudia kwamba
Yeye ndo toka hapo ndo tulivyo yani ndo
Yaani hebu samahani, weka vizuri tena hapo. Ile pesa iko vipi? Weka vizuri tena hapo kidogo, kama umekwenda kwa haraka sana yani. Kwa hiyo haija
Yaani alitaka ashike yeye pesa amiri, sio?
amiri ni mshikaji wa pesa. Lakini watu wa mji wakaniambia nishike mimi pesa, usimshikishe amiri.
sawa.
Mm.
Na amiri ile pesa anataka aitumie katika matumizi yetu ya chakula, matumizi yetu ya vifaa, sio ya safari.
si maanake ya kupanda ndege sio na nini.
Na wao walitaka ile tukishike sisi ni ile ya safari.
Okay.
Ndio.
Umeona? Akasema kwa ajili ya matumizi mengine. Na amiri yeye akasema sisi tusiwe na yakini hilo jambo la kuwekea.
Ah, kwamba muhanga zaidi, nataka ile ile
Mm.
Umeona?
fikra itumike.
Sasa akasema sisi tutavunja nyoyo za hawa watu ambao wamekusudia kutaka kutusafirisha.
Ah, la ilaha
Umeona hapo ndo tu. Aha, ila Allah Muhammad rasul.
Illa.
Umeelewa vizuri hapo?
Mm.
Hebu palishe kidogo.
Yaani maana yake Amiri Sabu
Mm. Mm.
vile alivyotilia nia kwamba nia yetu Allah atatupeleka kwa baskeli, na wale wakatoa ikramu kwamba tunatoa hela usafiri badala ya baskeli, si ndio hivyo?
Sawa sawa. Mm.
Sasa Amiri Sabu akamwambia usitie yakini, hao hawatojifunza kitu.
Mm.
Kama ukiamua tuitumie hivyo, basi mimi siendi, narudi. Lakini kama tutaitumia kwa vyakula tu tupige muhanga, mimi nitakwenda katika hiyo safari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakurudi kwa sababu ya kushindwa, ile ile
Mm.
Mm.
spidi ilipopunguzwa, yeye anataka ile ile kimuhanga zaidi, si ndio hivyo eh?
Mm.
Mashallah.
Mhm.
Naam.
Na hapo swali moja ambalo liliuliza kwamba Kilichokupa hamasa ni kitu gani
Mm. Mm.
Mm.
mpaka mkawa mnaenda? Subira gani mliipata? Kwa mazingira ya kawaida haingii akilini wala haieleweki ni kitu gani kinafanya, ila kwa usulubi watu wote wanaofanya kazi ya tablighi, hivi ni vitu vya kawaida kwao, wanafanya yasiyowezekana na wepesi kabisa, kwa sababu ya msingi mkubwa wa imani iliyokuwa kubwa kabisa.
Aya, mpe tuende zetu Saudia. Tunaendelea na safari.
Ehe, haya, mwenzako anarudi, wewe unakwenda.
Wewe unaenda.
Ilikuwa katika sura ipi hapo yani?
Na safari yetu ndio ilipishia katika mji huo wa Juba. Ndio mji ambao watu wao wanawake zao wanajikata uso, wana sura zao ni watu weusi, ni watu wenye kweli wana sura zinaonekana za roho mbaya, katili, na ni mji ambao una maendeleo ndio kwanza mpya, mji ambao umekabidhiwa.
Eh?
Hata mfumo wa maji bado wanachukua mtoni maji ndio wanapeleka misikitini na majumbani. Ndio yani mfumo bado ulikuwa hujakaa vizuri, na wafanya biashara na wawekezaji katika masuala ya mahitaji. Mji pa ni wenyeji, ni wageni, wenyeji wa wakazi hao wamesimamia kustarehe na magari na serikali tu, ndio mambo ya wenyeji yani. Wamedili na hayo, lakini mambo mengine yote wanawake sura zao wanajikata kabisa hivi.
Yaani wanajikata sura zao wanawake wanajikata,
Kwa nini?
Sijui yetu kuuliza mambo ya mila zao, sio tulichopeleka.
Twende Saudia.
Ehe, safari yako umesema
Twende safari, hao achana nao.
na umewajuaje wana
ikawaje tena baada ya hapo?
Baada ya mimi
roho mbaya kweli kweli?
Ah, sasa mtu anajikata shehe usoni.
kutokana na walivyosimuliwa na suna kujikata uso rafiki yangu sio kitu kizuri.
Hao achana nao, twende zetu Saudia. Ulipofika hapo ukabaki peke yako, ulikuwa unabaki peke yako.
Basi bwana nikabaki peke yangu. Sasa safari ikawa tayari tiketi ishakarama na imekamilika, tukabidi kwenda kutafuta kituo cha ndege ambacho tunaweza kusafiri sisi.
Mhm.
Kweli tukaenda kwenye kituo cha kwenda balozi kwanza ya Khartoum, tukaambiwa nendeni kwenye kituo, tukaambiwa nendeni katika uwanja wa tiketi, mkate tiketi. Tukaenda kwenye tiketi, tukaambiwa bwana, hapa tuko tayari kukateni tiketi, lakini kwanza muende migration mwa Sudan.
Mhm.
Mkiruhusiwa kwenda Sudan kupata miuli ya kuruhusiwa, sisi tunauzeni tiketi, mnapanda tiketi yenu ya ndege mnaondoka. Kweli mimi nikaenda nao huyo mwenyeji wangu ambaye alikuwa anajua Mganda, anajua Kiswahili, tukafanya safari yetu mpaka migration bila uoga wote.
Mhm.
Tukafika pale tukaeleza safari yetu.
Ako bado uko na amiri, sio?
Amiri ashaondoka wakati huo.
Asharudi, iko yeye peke yake.
Uko peke yako?
Mhm.
Wakati hapo sasa tunafika pale, yeye akasema yule mtu migration, kama mtalipia hapa, ilikuwa ni paundi 110, hela ya wao wanasema sasa kama mtalipia paundi 110 ya kukaa hapa, tutachukua hela yenu na tutakupeni muhuri, mtakaa hapa kwa muda hiyo miezi mwaka mmoja, sio analipia pale kutaka kukaa hapa.
Utalipia na nani sasa?
Ukitaka kukaa hapa, lakini kukuruhusu kupiga muhuri wewe uvuke uende Sudani, hatutoi hilo ruksa.
Mhm.
Tulijaribu kubembeleza sana baadhi ya taasisi za Kiislamu ziko pale, akajaribu kutaka kuzungumza nao kwenye mawasiliano, lakini wao wakasema hapo hapo hatutoi ruksa kuondoka yeye huyu kuelekea. Hata vile vitu tulivyofika Uganda tulipewa dayati kwamba vilemba sasa vueni, mko mnakoingia, hao wanaopigana nao wanavaa vilemba kama hivyo mnavyovaa nyinyi. Ni kweli tulivua vilemba kule, tukabaki na kofia zetu na ndevu zetu tu na kanzu.
Oh.
Na kweli tulishuhudia mtu anafanya hutuba Ijumaa amefunga kilemba kizuri chenye kupendeza, lakini baada ya kushuka hutuba tu anafungua kilemba pale pale, anaingia mtaani bila kilemba. Alhamdulillah, Uislamu sio kama ulipigwa vita au ulikopo haupo. Upo Uislamu na Uislamu unaendelea kuwepo, lakini vita ilikuwa mambo ndio katika hali kama hiyo. Ndio mwaka ambao tulikuta sisi tukakuta na mzee mmoja sema mwaka uliopita tu damu za watu na miili ya watu ilikuwa imelala barabarani tu hapo. Leo mmekuja katika mji wetu, katika mji wa amani sana. Na binafsi mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu nilikuwa nikisema nikikuta barabara iko vizuri, nikikuta salama katika mji sana, Allah ametutengenezea safari hii. Hii kaandaa Allah, si tupite hapa.
Sasa hebu samahani, mlifanya research kwamba safari yenu itachukua siku ngapi na mtapita katika, mlikuwa na ramani ya kutoka Tanzania hapa mpaka huko Makkah? Kwa sababu
Kabla hujalijibu hilo, niongezee hapo katika research, nyinyi mliondoka lini na mkategemea kwamba mpaka kufikia lini nyinyi mtakuwa mmefika Makkah, kwa sababu hamwendi umra, mnakwenda katika ibada ya hija, manake hija ina miezi yake maalum. Je, nyinyi mliondoka lini na matarajio yenu ni kutumia siku ngapi na mfike lini ili muiwahi ibada ya hija?
Kwa maana mlienda kipindi cha miezi ya hija.
Tulienda katika kipindi cha miezi ya hija. Tulijua ndani ya mwezi mmoja hija, mwezi mmoja au miezi miwili hija itakuwa iko tayari.
Okay.
Lakini sisi tulisubiri Ramadhani ishe na tukafunga sita Shawwal.
Mhm.
Baada ndani ya sita Shawwal sisi tulianza safari.
Kwa mfungo mosi nyinyi mmeondoka. Taban.
Sasa safari yetu tulijua katika hii miezi tutakuwa tumebakisha kwenda hija, tutaikuta hija bado haijafanyaje?
Sawa sawa.
Haijaanza, na sisi tutaiwahi hija.
Mm.
Na wakati huo ambao mmefika Juba hapa, ambao mkazuiliwa kwenda Khartoum, ilikuwa mshatumia muda gani? Siku ngapi hapo?
Ndio sasa hapo tumefika siku 29.
Siku 29. Okay.
Na maana nadhani kuhesabia wapi tulifika siku ngapi, wapi tulifika siku ngapi, wapi tulifika siku ngapi, mpaka hapo kufika siku ngapi.
Mm. Ni siku 29.
Katika mahesabu ambayo mimi nilihesabu.
Sasa kwa kuwa safari yenu inaelekea kwamba hapo katika mji huo ndio ilikuwa ndio ilipoishia na mkawa mmegeuza, japokuwa mligeuza kwa sura ya tofauti. Amiri alitangulia kurudi, wewe ukafuatia. Vipi wewe katika kurudi ulitumia kipando chako kile kile ulichokwenda nacho, ama kwa kuwa unarudi basi ukaamua kurahisisha labda penye kupanda gari, labda ulipanda hivi na kadhalika mpaka unafika hapa Dar es Salaam?
Kutoka Juba mazingira yalivyojengeka huwezi kusafiri kwa baskeli. Kutoka Juba mpaka Uganda. Nilichukua baskeli basi kutoka pale Juba mpaka Kampala. Mwenzangu alipitia ile njia ya Busia. Mimi nilirudia Kampala kupitia kwenye nani Mtukura. Nilipofika Kampala mimi nikalala pale siku ya kwanza, ya pili yake nikafanya safari na baskeli mpaka Mtukura kwa baskeli. Kutoka Kampala mpaka Mtukura na nini? Na baskeli. Na ilikuwa ni maksadi yangu mpaka nifike nyumbani Tanzania kwa baskeli, lakini nikakuta jamaati pale kina Sheikh Haji Abbas, tukakaa nao hiyo, tukatumia nao muda, tukachinja pale, tukanyoa.
Mm.
Mashallah, alhamdulillah, tukafanya safari ya kutoka pale na jamaati, nikachukua na basi na wao na mimi na baskeli yangu ndani ya buti mpaka nani Bukoba mjini.
Subiri kwanza mwalimu. Kuchinja na kunyoa kuambatana na kwamba ibada ya hija, kwamba kama ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozuiwa kuingia Makka ndio mkafanya ibada hiyo kwa ajili ya hija, ama ilikuwa na nia nyingine?
Ilikuwa ni hiyo hiyo, lakini kutokana na hamasa wenzangu ndio wamefanya sikukuu yao, na ilikuwa ndio target ilikuwa imefikia katika wakati huo, na kwenda uruju yao imefanyika humo humo, na mimi nikachangia, tukawa tumechangia, tukachinja ng'ombe wote, na katika hii kunyoa wote tukawa tumepitia kunyoa katika hiyo.
Okay. Allahu akbar. Masha Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah. Allahu akbar.
Na mimi naomba niulize swali lingine la msingi hapo. Wakati nyinyi mnakwenda mlifanya research, kuna wengine walishai kwenda kwa baskeli wakapita mpaka wakafika huko Maka?
Hakuna hata mmoja ambaye amepita. Kwanza tuliweka azma hii kabla ya azma ambayo ya kurudi.
Mm.
Tulisema hivi, tunaenda hija.
Mm. Mm.
Kama itatukuta imetuishia njiani hija, sisi tutabaki kusoma mpaka mwaka unaofuata, tutaenda tena hija mwaka huko huko, haturudi tena nyuma.
Mm. Mm.
Ndio tulikuwa azma ilikubalika.
Mm.
Hakuna aloumwa njiani,
Kuumwa njiani hakuna aliyeumwa, ila baada ya sisi kurudi homa zilitukuta. Mimi niliumwa wakati narudi, nilifika Kampala pale niliumwa kidogo, nilipata homa, nikapata dawa kidogo hivyo, nikaoma yangu nilikuwa naendesha baskeli narudi zangu wapi? Tanzania.
mvua haijakunyesheni.
Sasa kunyeshewa mvua hatujanyeshewa. Sehemu tuko Sudan. Allahu Akbar. Jambo ambalo lingine la ajabu. Tuko ndani ya mlima mkubwa namna hii na baskeli zetu. Mimi baskeli yangu nilikuwa naipandisha naendesha juu na mlima na sina shida sababu inagea mbele na nyuma. Na nalainisha tu baskeli napanda. Mwenzangu anakokota. Kweli tulijaribu, kulikuwa na wingu moja zito sana. Zito. Yaani mvua ni kama ilikuwa tusubiri sisi tu tupandishe ule mlima. Baada ya kupandisha ule mlima tukasema hii mvua itanyesha, tukae kwenye kibanda hili, tunagusa tu ile bati, nyesha mvua barafu. Ndio mara yangu ya kwanza kuona barafu kama vigololi vinatoka juu na shuka chini. Mvua ilinyesha kwa muda sana, tena baridi kali. Barafu vile tukaviokota, wallahi nikavila.
Mm.
Kwa sababu basi sije kuona barafu na piga ndo kama ndio mvua ya mawe.
Mlipata kuwa ni watu wenye kufanya mazoezi kidogo kabla ya kwenda hiyo safari, kwa sababu tunajua hiyo ni safari ndefu kidogo, au labda mlipata kupata kufanya safari walau ndefu kidogo mkajipima, ikawa ni kipimo kwenu kusema bwana, kama tuliweza hii basi tunaweza tukaunganisha kwa mfano wa safari hii tukafika huko.
Mwenzangu yeye alishaenda Nairobi na baskeli. Mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Lakini mimi ni mtumizi wa baskeli toka mwanzo. Umeona? Na nilivyonunua ile baskeli nilitumia baada ya kwenda safari zangu za kawaida hapa na pale. Kama kutoka zangu Mbagala kuja Kiwalani, kutoka Kiwalani kwenda Temeke, safari zangu za kawaida tu ambazo natumia baskeli. Umeona? Lakini so jambo la ambalo nimeanza safari kutafuta mkoa au Tegeta nitafuta. Nilikuwa na nia moja nifanye zoezi kutoka zangu Dar es Salaam, kutoka huku maeneo ya Mbagala au kutoka Kiwalani nitafute Tegeta sababu na ndugu zangu kule Tegeta, afu nirudi Tegeta na baskeli. Ndio ilikuwa ni miaka azma hiyo, lakini sikubahatika kuwa na muda wa kuwa untoshi kwa sababu kufanya marekebisho ya safari na kuandaa gharama za safari na passport zangu.
Tukirudi hapa katika masala ya ramani, Vipi manake mlikuwa nani ambaye alikuwa anaongoza njia? Kwa sababu si kitu rahisi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Makka kwenda Madina alitafuta mtu manake wa kuweza kuongoza njia.
Ni kweli ni kitu cha mwanzo sisi kutafuta ramani, lakini mimi nilikuwa na vitabu vile vidogo ndani yake na ramani ya Tanzania tu peke yake.
Okay.
Haikuwa sio ramani kubwa. Lakini tutumie ramani kutoka pale markazi mpaka kufika Mwanza. Baada ya kuachana wale wenzetu wale, tumsikiti ambao tuliofika tukaswali, yule jamaa akatupa vile peji zima kubwa lile la ramani.
Ramani ya dunia.
Ndio tukawa nalo salile, tunaangalia ramani, tunaangalia mabao yale mkoa fulani, mkoa fulani, na tunaangalia mule, tunaambia tuko hapa, tuko hapa. Tulikuwa tunachunga. Na vile vile mara nyingi sisi watu wa tablighi kila mji sisi wenyeji. Tuna ndugu sehemu mbalimbali. Kuna markazi zetu kila sehemu.
Mashaallah.
Na tuna ndugu zetu wa dawa na tablighi, na alama zetu kubwa ni vilemba. Hata kama hatujaanza kutoa salamu, hatujaanza nani, tukionana tunajuana, tunasalimiana kwa vipi, na tunaulizana katika mambo mbalimbali katika mambo ya kidawa. Sasa hilo ambalo limetusaidia pia kwamba tukifika markazeni ile pale, nani ndugu zenu hao hapa, nakutana nao mara nyingi tukiwa na masaili yote wanatuambia mkifika fulani mtamwona fulani. Mnaenda sehemu fulani msikiti, mtatoka hapa mtafika sehemu msikiti fulani, mtafika katika msikiti huo mtamwona fulani, ulizeni msikiti fulani, mtafika mtauliza hivyo. Mara nyingi tulikuwa tunapata msaada huo kutoka hapa mpaka Uganda na mpaka huko nani Sudan.
We mwenyewe Ustaz Abasi, hebu naomba kidogo dakika mbili tatu stori yako, uliingia muda gani tablighi, kitu gani kilikuvutia hii haya masuala ya tablighi?
Naam. Naam.
Na yote ilitokea mwaka gani?
Baba. Kikubwa mimi tablighi